Shirika la viwango nchini TBS linatarajia kuanza msako wa kuteketeza matairi yaliyotumika na lengo likiwa ni kudhibiti yasitumike tena hapa nchini na wala yasiingie, na endapo kuna wafanyabiashara wanaoingiza hapa nchini watatakiwa kulipia gharama za kuyateketeza ama kuyarudisha nchi yalikotoka. Mkuu wa kitengo cha uandaaji na viwango uhandisi mitambo wa TBS Yona Africa amesema kwa sasa wamekwisha anza kutoa matangazo ili wahusika wayaondoe matairi hayo kwenye soko kabla ya wao kuanza kuchukua hatua kwa kufanya msako mkali. Estabela Malisa anakuja na maelezo zaidi.
Jiji la Dar es Salaam ni moja ya maeneo ambayo biashara ya kuuza matairi yaliyotumika imeshamiri kutokana na sababu kadhaa ikiwemo gharama kubwa za matairi mapya. Mitaa mingi biashara hiyo imejipatia umaarufu, lakini wataalamu wanaeleza matairi haya yamekuwa chanzo cha ajali na hivyo TBS imetangaza marufuku ya uuzwaji wake na kutokana na kukosa ubora. Azam News tumefika TBS kujua wanafanya nini katika kudhibiti uingizaji wa matairi yaliyotumika hapa nchini.
Muuzaji atapata hiyo changamoto ya kwanza kabisa kwenye kuchukua mzigo wake na kuhifadhi kisheria. Sasa tukisha uhifadhi, manake ikishafikia hatua ya kuteketeza, mwenye mzigo ana wajibu wa kulipa gharama zote za kuteketeza huo mzigo zote, na kama alikuwa ameuagiza, manake atawajibika sasa kuurudisha kwenye nchi alikouchukua kwa gharama zake, kwa sababu gharama za kuteketeza wakati mwingine ni kubwa kuliko hata kurudisha. Sasa hizo ni adhabu ambazo ni kubwa ukilinganisha na mtu ambaye alichokuwa anakitaka.
Na hapa ni moja ya eneo ambalo linauza matairi used, ambayo nao wanazungumziaje swala hili la TBS kuanza sasa kuyaondoa matairi haya used sokoni kwa ujumla wake, na ni vipi itawasaidia kama wafanyabiashara au kuwaletea hasara gani katika biashara zao kwa ujumla?
Kwanza sijalisikia hili swala hili. Sijalisikia hili swala. Lakini kama mimi hapa ofisini kwangu siuzi tairi used. Nafanya biashara tairi zangu mpya. Ninauza mpya. Inanisaidia sana.
Tulikuwa tunaomba hilo zoezi lifanyike ili haya matairi mabovu yaondoke, tukabaki na kuuza matairi mapya. Wafanyabiashara baadhi wanaweza wakawa wanauza matairi ambayo hayako kwenye muda wake mzuri, yanaweza kusababisha ajali na mambo mengine.
Mimi nauza tairi used ambazo ziko ndani ya miaka 9. Tairi hiyo nje ya miaka 9 hata mimi naona ni hatari kwa hatarishi ya sisi kama sisi binadamu na haswa watu wenye kusafiri.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.